Na wengine wote kwa ajili ya kufahamisha yale yaliyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa basi ni Mei Mosi 2017. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasomeka sakata vyeti feki latinga kanisani, ACT Wazalendo waunga mkono walioondolewa. Ndalichako asema uhakiki vyeti feki ulikuwa makini. Habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na kuna habari inayosomeka Magufuli asema nataka taifa linalomwamini Mungu. Lukuvi ambana mbunge kodi ya milioni 500. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na habari picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akiagana na askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Frederick Shoo mara baada ya ibada mjini Moshi hapo jana, na pembeni kuna mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele umeandika mniombee nisiwe kiburi ni JPM, orodha ya vyeti feki utata mtupu zahanati da ya kumbwa. Mgambo auawa kwa risasi mbele ya familia yake Rufiji. Mbunge na meya wa Moshi waambiwa kualikwa Ikulu waishia mlangoni. Habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mbele umeandika Lissu washa moto, Magufuli asema niombeeni urais usinipe kiburi. Askofu Shoo amsihi apokee ushauri. Ni habari kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Bingwa mahususi kuandika habari za michezo na burudani. Ukurasa wake wa mbele unasomeka wamewakimbia bwana, Yanga yapigwa 1-0 na Mbao yaikwepa Simba. Kumbe Toure alimkataza Pogba kutua Man United. Simba anasa beki wa shughuli. Ni habari kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili umeandika kimya, Tottenham waipiga Arsenal mabao 2-0. Ni habari nyingine kubwa iliyoandikwa ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo umeongozwa na habari inayosomeka Yanga yaikimbia Simba, Azam yaliwa na mwamuzi, Manchester City chupu chupu, Chelsea kama kawa. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo umeandika Mbao ya itia pressure Simba. Bosi wa Mbao FC ameonya kuwa wanakwenda fainali ya FA kuchukua ubingwa, kwani kama wameifunga Yanga kamwe hawataishindwa Simba. Mbio za ubingwa EPL moto ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo unaandika Yanga yavuliwa ubingwa FA, fainali sasa ni Simba na Mbao. Mayanja asema hatuhofii fainali kombe la FA. Kocha Azam alia kufanyiwa hujuma. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Mtanzania. Kwa muhtasari, ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo. Natazama Jambo Tanzania na kurejesha kwa Stanley Ganza.